Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Kenneth Asamoah ambaye ni raia wa Ghana amemwambia kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi kuwa kama kweli wamedhamiria kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wana kila sababu ya kuhakikisha leo Jumatano wanapata matokeo ya uhakika dhidi ya Medeama ambao wanakutana nao leo hapa nchini Tanzania, mechi itakayopigwa majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akizungumza na chanzo chetu cha habari, mshambuliaji huyo wa zamani wa timu hiyo amesema kuwa kwa namna Yanga walivyocheza katika mchezo wa kwanza, kwa upande wake anaona wana nafasi kubwa ya kushinda nyumbani kutokana na kuijua timu hiyo vizuri. Kwanza sioni kama itakuwa kazi kubwa kwa Yanga kuweza kupata matokeo kwa sababu watakuwa wakicheza nyumbani na ukiangalia wana timu ambayo inaweza kupata matokeo makubwa sehemu yoyote. Medeama ni wazuri, lakini Yanga wanatakiwa kuhakikisha wanapata mabao ya kufunga mapema kwa sababu wanacheza na watu wanaocheza soka la kutumia nguvu nyingi, tofauti na Yanga wanaopenda kucheza mpira kwa kuumiliki kupitia viungo wao. Ikumbuke kuwa mchezo wa mwisho ambapo klabu ya Young Africans ilikutana na Medeama ulichezwa nchini Ghana, kule Kumasi, ambapo mechi hiyo ilitamatika kwa sare ya 1-1. Na leo Young Africans wanakuwa hapa nchini Tanzania wakiwa wenyeji wa Medeama. Je, unahisi ushauri wa mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Asamoah unaenda kutimia leo na Young Africans kuibuka na ushindi kwenye mechi hii ambayo wanauhitaji ushindi haswa? Nafasi unayo ya kuacha comment hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambayo tunapatikana kama PMTV Tanzania. Mimi naitwa Raymond Elias.
Crazy Rocket now available on PMBet.